Wapi makofi ya urembo? Makofi ya mrembo.
Are getting ready, ladies and gentlemen.
Kwani haijawashika? Imekushika. Tingisha kichwa kidogo.
Are getting ready, ladies and gentlemen.
Ũtugi warĩ mũnene wa nyakĩnyua na airĩtu ĩ nganda cia tene cinaga merĩ na ĩtĩ aniĩ mwana wakwa mũgĩtheria nĩngwendete kĩndũ wakwa tiga kũherithia nyonaga ta ũmenaga tondũ ndirĩ wago ngariganĩrwo mũnyendi nĩ rabu nĩyore.
Hey. Okai mani, okai, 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 okai mani, okai, okai.
Ĩni aniĩ mwana wakwa mũgĩtheria nĩngwendete kĩndũ wakwa tiga kũherithia nyonaga ta ũmenaga tondũ ndirĩ wago ngariganĩrwo mũnyendi ĩrabu nĩyore.
Hey. Change huku, change huku.
Ĩni wendo nĩngwendete na Gĩkũyũ ngaringirwo manga.
Kura mbili hapa ndani ya Nairobi West. Omilo Renga. DJ Full. Asanteni sana asanteni sana our the DJ Kani.
Wow. Wetu.
Aya ya.
Makofi ya vijana wetu. Wapi makofi ya vijana na wasichana wetu? Hey.
Mami. Kweli kana ni tabia zako inakumalila twakomile wajalila sawa inakumalila twakomile wajalila sawa ikabembune kwa wasomea sekondari nene ikabembune kwa wasomea sekondari nene nandiona wendia wakati babu mana nandiona wendia wakati babu babu
Niana wendia wakati babu babu.
Anduona wona atia kawona wendia anduona wona atia kawona wendia akili yako kabebo kala konywa bangi akili yako kabebo na kala konywa bangi andiona wendia wakati babu mana andiona wendia kuuma wakati babu babu we
Hey. Asi? Bau? Osabu? Asi?
bawa
Galienjoe?
Kwatile iwakwa ninakwatile tata ninakwatile iwakwa ninakwatile tata. Hey, ay, ay, ay. Wapi moya? Oh, ninakwatile iwakwa ninakwatile tata ninakwatile iwakwa ninakwatile tata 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 tata. Ibati mole aseo. Tumia mole aseo. Hopa.
Makini inaendelea.
Ametenda mema, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Tumpigie Bwana wa mabwana, ainuliwe Kwa Yesu andũ a thĩ chama ng'ima. Ete luele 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 Yesaya kuri utasha mali yako utaenda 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 tasha mali yako utaenda utaenda mbinguni utacha mali yako utaenda utaenda mbinguni tacha mali yako utaenda utaenda mbinguni. Ete luele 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 awae luele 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 yote mana mberi desi kolela mana mberi desi kolela mana mberi mayaye ololo ololo mana mberi desi mana mberi mayaye desi kolela mana mberi eya mama mberi kole kolela ale ele
Mbinguni kwa Baba. Mana mbere machakorera. Mana mbere machakorera. Mana mbere mana mbere machakorera.
sakasa we cheza ati tũngĩendana nawe mũrata wakwa mama Ciro nĩ kwarĩ kwagĩrĩru we ngwata nyoka tũngĩendana nawe mũrata wakwa mama Ciro nĩ kwarĩ kwagĩrĩru we ugawe ũikara ta mĩaka 10 na ararũrũka ta nyũmba ũka na Cerene wacokaga kũnjĩra wa George tigana na mũhiki ũcio ĩ ona angĩkorwo mwendete gathũra mbia ĩ arĩ kũgerithia ngero. Nyanjĩrire wacokaga kũnjĩra wacage tigana na mũhiki ũcio ĩ ona angĩkorwo mwendete ti gathũra mbia arĩ kũgerithia ngero.
Nairobi West oye!
Tungi limezidi, tuzime muziki. Sambaba hapo vipi na baba inogile inatamba, basi chani kamusamba, wataweza kweli kushindana nasi? Hata Simba babalao, Chibu babalao, Mondi babalao, Zombi babalao, Magufuli babalao, Mwakyembe babalao, Wasafi jamalao, Ati Salama, Adija Salama, Mwambie Nyangema, Ishimwa Mitima, ameposibifu mseleleko.
Umejaa ngori.
Majina na umeletea hawa watu nini?
Kwa majina naitwa Christine Achieng Guda. Nilikuwa na interest katika magereza. Nilikuja kutembelea mfungwa hapa na nikaona kuna nafasi na kuna talanta ambazo wako nazo. Tulikuwa tumekuja katika mchezo wa soka. So hiyo ndio iliniguza ikafanya nikashikana na gereza hili na afande mkuu Mr. Chacha na tukaamua kutengeneza hii siku. Lakini the main aim ya kutengeneza hii siku ilikuwa ili tuone pia wafungwa ni mandugu zetu, na wakifanya makosa waje hapa, wakimaliza kifungo chao huwa wanarekebika. Kwa hivyo wakikuja kuishi na sisi nyumbani, inafaa tuwakubali na tuwape nafasi ya pili kutuonesha kuwa wamerekebika, na pia tu kuwaonesha kuwa wakiwa hapa, hiyo masomo wamechukua, wenye wanasoma, wenye wanaweza imba, wenye wanaweza cheza densi, wenye wako na hiyo talanta ya kusema mashairi, wenye wako na talanta ya kufunza wenzao, wakitoka wanaweza tumia hizo talanta kusaidia watu wengine kwenye jamii.
Sijui kama kuna sikukuu umewaletea siku ya leo ama.
Kwa siku ya leo unavyoona, tumekuwa tukifanya tournaments kadhaa na hili gereza. In terms of chakula, tulisema leo tunataka wajisikie wako nyumbani, wajihisi wako nyumbani. Kwa hivyo kwa siku ya leo tulikuwa tumewaandalia chapati na pilau, na tukasema iwe siku tofauti kulingana na ile chakula huwa wanakula, at least wapate nafasi ya kujisikia kuwa ni kama tu wako nyumbani, na ni muda wanapitisha tu hapa. Mtu akimaliza kifungo chake anarudi kwetu nyumbani. Watu kulingana na experience ambayo nimepata nikikuja kutembelea watu kwa hili gereza, si kila mtu ule yuko gerezani huwa amekosea, wengine huwa pahali pabaya at the wrong time. So kile naweza ambia tu watu kwenye jamii, tusikue kwa haraka kuhukumu hao watu kuwa walifanya kitendo fulani, na pia wakija hata wale ambao wametenda wakiwa hapa na wametubu, kwa sababu gereza saa hii ina encourage reconciliation and rehabilitation, which is the prison motto. Tuwakubali waje nyumbani na tuweze kuwachukua kama mandugu zetu and we reintegrate them, warudi kwa jamii na waweze kutumia masomo.
Njoroge na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩtaratara ya correction gũkũ ũguo njera ĩno ya Nairobi West Prison. Tũkĩthiĩ na mbere na arĩa angĩ tũkoragwo nao gũkũ. Njera ĩno tũkoragwo na oho gatagatĩ ka 500 na 700 arĩa makoragwo mohetwo gĩbungo kĩa kuma mũthenya ũmwe mathiaga nginya mĩaka 10. Na gũkĩrĩ arĩa makoragwo na kĩbungo kĩnene, arĩa makoragwo magĩthiĩ kũrĩkia ibungo iria nene, nĩ marehagwo gũkũ nĩgetha tũmekĩre ũhoro ũrĩa wĩtagwo reintegration. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene twĩnaguo atĩ nĩ maronania taranda iria makoragwo nacio gũkũ, na nĩ mũthenya wa gũkena. Mũramenya nĩ mambura ma thigũkũ marĩa twanjĩtie kuma hĩndĩ ĩno nginya mwaka mwerũ, koguo tũrenda gũkenanĩra nao na tũmonie nĩ tũmendete na meigue, matingĩigua mũciĩ, meigue ta me hakuhĩ na mũciĩ. Na tũrahũthĩra mũthenya ũyũ nĩgetha twĩke kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo reintegration, atĩ ũngĩkorwo we nĩ wahĩtirie, tũkarora ũrĩa wahĩtĩirie, tũkageria kũmwĩta nĩgetha tũhote gwĩka atĩ kũmũcokanĩrĩria hamwe, nĩgetha ona ũngiuma gũkũ ũguo ũkĩinũka mũciĩ ndũgakorwo na wasiwasi, na nĩkĩo twĩna mũthenya ũyũ mũnene ũguo.
Na rĩu ĩ, nĩkĩ mũtaranja gaka ga kuonania taranda ciao?
Kũrora na ũrĩa njera cirathiĩ na mbere, maũndũ maingĩ no maroka mongererekete, tũrahingũrĩra andũ mĩrango, na nĩkĩo ũrona tũhingũrĩire ta inyuĩ mĩrango nĩgetha mũke gũkũ muone ũrĩa twĩkaga, nĩgetha ngumo njega ya njera ĩtũre na mũkĩmenye ũrĩa twĩkaga andũ gũkũ ũguo. Nĩ mũkũmenya gũkũ andũ mena taranda nyingĩ mũno na mationaga kũndũ gwa kuonania. Koguo kwĩ andũ mokĩte ũguo ma sponsors megũ sponsor andũ aya. Nĩ mũrona kwĩ andũ rĩu haha matigĩtio gũthiĩ studio nĩgetha marute nyĩmbo, na nĩ mũrona kwĩna njamba nene mũno gũkũ ũguo, na ciagemio nĩ cirathiĩ wega. Na kĩrĩa ngwenda mũmenye nĩ atĩ mũbango wa ũmũthĩ nĩ gatagatĩ ga thigari na abungwa. Koguo ona arĩa amwe mũrona mekĩrĩte nguo cia raia gũkũ nĩ thigari ambao tũraikara hamwe na abungwa nĩgetha tũgakenerera hamwe. Ndũngĩhota gũkũrana mũbungwa na mũthigari nũ ũmũthĩ. Nĩ mũthenya wa gũkena mũno.
Koguo rĩu haro ĩrĩa yakoragwo gatagatĩ ga borithi cia njera na kĩrĩa nĩ yathirire.
Ndingiuga kwĩ haro ĩtũire tondũ niĩ ona ndigwĩciria ndamĩkorire. Kĩrĩa nguona nĩ atĩ tũkenanagĩra hamwe. Andũ aya nĩ twendanire tondũ acio nĩo wĩra witũ, nĩo tũrokagĩra o mũthenya, na nĩ tũmendaga. In fact maita maingĩ nĩ tha tũmaiguagĩra mũndũ akũhe rũgano rwake na ũrĩa rĩngĩ erirĩte kana rĩrĩa okire gũkũ atarĩ na gĩtũmi kĩiganu. Ithuĩ nĩ tũmaiguagĩra tha hĩndĩ ĩmwe na kũmeka counseling. Rĩu tũikaraga gũkũ ta andũ mendaine no ta andũ aitũ tondũ tũtiganaga o magĩkoma na rũciũ tũkarokanĩra. Koguo ndigwĩciria nĩ tũhĩtanagia nao gũkũ, tũkoragwo twendaine mũno.
Wega.
Kega.
Thank you.
Maũndũ mangĩ.
Ĩĩ, no aria wega, no aria wega, no aria
Ndaria wega.
Short and sweet.
mũno.
Kwa majina naitwa Horace Chacha Sereria, msimamizi wa gereza la Nairobi West Prison, na hili gereza ni la wafungwa ambao wamefungwa vifungo vifupi wenye chini ya miaka 10, na tuna warekebisha tabia ili wakienda kwa jamii, wakirudi katika jamii zao na katika nchi yetu ya Kenya, wawe ni raia wema ambao wanaweza kasaidia kujenga nchi yetu ya Kenya, na zaidi zaidi wasirudi kurudia yale makosa ambayo walifanya. Leo tuko na siku ambayo tunaita Nairobi West Fun and Talent Day, ambapo tumeungana na washikadau wengine ili tupate nafasi ya kuwapatia wafungwa nafasi ya kujiachilia kidogo baada ya mwaka mzima wa kufanya shughuli za hapa na pale. Kuna ambao walikuwa shuleni, kulikuwa wengine ambao wanafanya kazi kule katika karakana zetu, kuna wengine wanafanya kazi shambani, na huu ukiwa msimu wa Krismasi tuliona ni vema tujumuike nao washerekee na sisi na washikadau wengine, tukaungana nao tukasema waja tusikie kama wenye wana talanta watuonyeshe, na wale wasio na talanta nao wasikie, waburudishwe kwa muziki, wacheze, wasikie maneno ngojera, mashairi na vitu kama hivyo. Na la muhimu zaidi ni kwamba kwa sababu tunashirikiana na washikadau wengine, tunaleta watu wengine kutoka nje, kutoka jamii, vikundi mbalimbali, ili ambao wana talanta waweze tuanze kuwaunganisha na wao pamoja, ili watakapotoka wasikuwe ni wanaenda kutafuta ambao watawasaidia, wakuwe washapata hao wakiwa hapa ndani, ili wakienda kule nje kuingia na kwao na wafadhili kama hao inakuwa rahisi. Alafu kitu cha pili, tunatayarisha ambao wako karibu kwenda nyumbani waanze kutangamana na raia wakiwa hapa ndani, kwa sababu wageni wakija wanatangamana nao, wanaanza kujua tabia zao, vile wanatakana kufanya nini, wasikue huko nje wakuwe ni kama watu ambao wanajitenga na jamii, wakuwe wameanza kuwazoea. Na pili, hata jamii nayo ianze kuzoea nani wale wafungwa ambao watatoka hapa, kwa sababu tumewafundisha, wamepata mafundisho ya kupata sanaa mbalimbali, wengine wamepata masomo, wengine wamejua njia mbalimbali za ukulima bora siku hizi. Alafu kuna wengine tumewapatia inaitwa ushauri nasaha, ili yale makosa, zile sababu zilifanya wafanye makosa, tunaanza kuzishughulikia ili wakienda nyumbani wasirudie hayo makosa. Na tunawafundisha pia jinsi ya kuomba msamaha wakienda nyumbani, kwa sababu wengi wao walikosea pengine familia zao, ili wakienda nyumbani waanze kuomba msamaha. Na tushafanya hivyo. Kuna ambao wana zile hali zao ni ngumu ama makosa yao walifanya ni makubwa, tunajaribu kuwaleta na wale waathiriwa makosa yao ili waombe msamaha wenyewe kwa wenyewe, kitu tunaita victim offender mediation, sijui kwa Kiswahili tutahitaje. Na kunafanya zile zinaitwa family conference. Tunaleta jamii zao pamoja na wao ili waanze kujitayarisha, tuwaambie tumemfunza huyu hivi, akija kule nyumbani anahitaji msaada huu na ule, ili wakati atakapotoka hapa hivi kile kitu tunaita reintegration ikuwe ni smooth. Na imethibitishwa kwamba watu ambao wafungwa ambao wanatoka jela na wanapata msaada kutoka katika jamii zao za karibu na support system nyingine hapo, inakuwa rahisi, inakuwa vigumu kwao kurudia makosa ambayo wanaoleta hapo. Lakini kama watapata hiyo support system, mara mingi wanarudi kurudia yale makosa imefanywa kwa sababu wanaona ni kama wametengwa.
Kwa hivyo kwa wananchi wao, watu wakikuja huko tu tunawapokea namna gani?
Tunaomba na wananchi muwapatie nafasi ya pili, msikuwe ni watu wa haraka kuwahukumu kwamba jambo likifanyika mtaani, kwa sababu huyu alitoka jela juzi ndio mnafikiria ni yeye peke yake. Hapana, mumpatie nafasi ya pili ili aweze kujionyesha. Mara mingi tunawahimiza wakitoka hapa waende, wale ambao ni Wakristo waende makanisani, wale ambao ni Waislamu waende misikitini, ili waweze kutangamana na watu wengine, washikwe mkono, wasirudie yale makosa. Kwa hivyo tunaomba wananchi au wafungwa wanapotoka jela muwapatie nafasi ya pili, muwapatie kazi ambao kuna wengi tumewafundisha useremala, ufundi wa kujenga, maplampa, kuna wengine tumewafundisha kilimo bora, kuna wengine ambao wamepata masomo wanahitaji wapate masomo yao waweze kuendelezwa. Kwa hivyo mkiwapatia hiyo nafasi na muwapatie ajira na muwashike mikono, asilimia 90 kwa 99 hawatarudi gerezani. Sherehe ya leo ni ya tumeianza, hii ndio ya kwanza inafanywa kwa mara ya kwanza hapa Nairobi West, lakini katika magereza mengine hizi sherehe kama za leo, vitu kama hivi vimekuwa vikiendelea, lakini sasa hapa tulikuwa tumefanya, hii ndio safari ya kwanza kwa sababu tumeshikana na washikadau akina Christine hapa hivi, kuna wahisani kutoka Equity Bank, kuna akina Chris Darling na hata wajumbe wengine ambao wanatusaidia hapa na pale. Tumeona wacha tufanye nini, tuanze leo, na nadhani
Hiyo sauti
kushirikiana na washikadau wengine tumeona hii sherehe iwe na tunatarajia.
ndio wanataka hiyo mziki sana.
Nilikuwa nikisema huu ni mwanzo tu, alafu tutaendelea na hivi kwa sababu hapa gerezani siku hizi kuna vitu zenye tunaita family day, ambapo wafungwa wanaruhusiwa kutangamana na familia zao, na hizo tunafanya kila wakati, lakini fun day na talent day imekuwa hapa siku ya kwanza, na tutaendelea nayo na tutaomba wahisani wengine wafanye nini, waje tuungane nao. Kuna talanta mumeziona hapa nyingi kweli, watu wanajua kuimba, acrobats, wanaitwa nini, wa spoken word, mashairi kama hayo, vitu kama hivyo vitaweza kuwa vizuri kwa jamii, wengine wakuja waone tunafanya nini, na watangamane na wafungwa wajue ni watu kama sisi, ni vile tu waliteleza na wakajipata hapa. Na kwa hivyo tunajaribu kuwafanyia wakuwa wakisikia tu, wajisikie si wako nyumbani, lakini hali ikuwe ni kama ni sawa tu wako nyumbani.